Guys, welcome back to my YouTube channel. In case you're new to this channel, my name is Phyllis Moraa. To the new subscribers, guys, hit that subscriber button below and let's grow together. To my returning one, already you know the vibe, guys. Thank you, thank you, thank you, thank you always for coming back to watch my videos, guys. Let's hit to 2000 subscribers, guys. Unaona guys, tunafanya kazi mzuri, but pia mimi nimekaa bila kuweka content, guys. Na sasa nitaacha uvivu, ni uvivu niko nao ya kuweka content, guys. Yeah, itabidi nimeacha hiyo uvivu, guys. Yeah, what's going on? What's trending? What's popping, guys? Yeah, mambo si mazuri, guys. Yani watu wanastigmatize watu sana huko mitandaoni, guys. Guys, kitu nataka kuongelea, if you know someone's status, why are you going? Mbona uende unamtangaza kwa mitandao kwa kila mahali? Yani ni kama unamtangaza everywhere. So TikTok for me, venye ninaona TikTok imeanza kukua too much. TikTok imeanza kukua na ujinga mingi. TikTok imeanza kukua, cause hiyo ni kustigmatize mtu. Stigmatizations ni mbaya sana, cause ukiona sasa huyo dem mwenye anaitwa Shiro, sasa unajua sasa watu wanaenda wakisema walilala na huyu, akalala na huyu, akalala na huyu, akalala na huyu. So wanaenda ku attack those people wenye wanajua alilala nao ama wana. So for me naona TikTok pia inaanza kuja upuzi na jaa vitu za ujinga, cause hata unapata wanauliza mtu mbona ati umepima ukimwi, ati because this person alilala na huyu, so lazima aulizwe hiyo swali. People don't know, maybe huyo Shiro amekuwa akitake dawa zake vizuri on time. Ni ngumu pia akuwa amesambazia mtu hivyo venye watu wanafikiria. But is it good watu kwenda pale mnaanza sijui mara ati kuna mwenye alichukua picha akampiga kimeza. What is that? And Boscan, unaenda sana, unaenda sana Boscan. Boscan unaenda sana, hiyo unapita mpaka, hata kama ni kutafuta viewers ama kutafuta gift, hiyo ni kuenda sana, guys. Because mbona muongele mwingine ati ako na ukimwi? Mbona mumuwekee maneno huko hivyo kwa TikTok? Mbona mumufanye mpaka ajisi? Sasa unajua huyo mtu atakaa aje? Huyo mtu already mumemweka hata kuwa na amani, hata kuwa na peace. Kila kitu yenye anafanya ataona ikiwa mbaya because mnamuanika, mnamuongea. What do you think, guys? Hebu tuache kustigmatize watu. Tuache stigmatization. Guys, wacha tukue watu wazuri. Mimi sitaki kuongea mingi, hebu kwanza acha niwekee video hapa juu, musikize alafu muniambie.
I open it up to Sandra because I knew nimeambia hao wengine, so who is Sandra not to tell, na itamfikia. Kwa hivyo hata mimi afadhali nimwambie.
Shiro, can I ask you something? Do you have family in Germany?
I just
Memes, memes.
Ona, Mims, can you mute please?
Let her say her story.
It's not about you, tafadhali.
No interference, okay?
Drop.
Kama hutaki aongee, drop.
Hakuna mtu anaongea.
If you don't want
Let her say her
Just
Let
story.
mute and let her be.
to talk, just go.
If you're not too comfortable, you can respectfully drop, please.
Right, na tusimuulize maswali. Let her
Surely.
Shuka.
What kind of questions are those here, Mims?
mute, let her, yeah, let her just hii ni, yeah, wacha
Okay?
Let her pour out.
aongee jamani.
Mimi ushuke
Yeah.
Later wakitaka kuniuliza I can answer what I
uende.
No, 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 no.
can answer.
Endelea kuongea Shiro.
Nobody should interrupt you from the guests.
It's your time.
Tafadhali, let this lady talk here.
Hero, Hero, just just speak your truth to the best of your knowledge.
Yeah, so when we
No one is going to interfere with you.
yeah,
And everyone keep quiet until she allows people to speak.
thank you, thank you. So me after tukue birthday ya Geoffrey watu wameenda. I didn't actually in the birthday party, Dani Daisy was with Mr. One, walikuwa like, okay, nika vile anaitwa nani, Steve Nice also was looking at me, nikaanza tu kufeel woi woi woi, huku huku Shiro watu washajua what you are. So me I just kept shining, sikutaka kujiona niko down, but I could feel the mood, watu hapo washajua what is wrong with me. But I just ignored party endelee. Sandra alibaki, she alibaki kwa hiyo, tulibaki kwa hoteli, mi, Sandra and a girl called Stacy. Sasa mi ndio napeleka Sandra kwenye kwa ule dem kwenye huyo.
Mablood walipigana Joffrey, nampeleka huko, tunachukua nguo zetu. The time ana travel ni mimi nampeleka. So I was with her and I opened up in the train. Kaambia Sandra, mi niko hivi, nili open up for your friends. We unajua Daisy, unajua Mr. One, kina nani, mi niko hivi na hivi. Na kuna pia hivi sasa stori za huo mtu wako Kenya, kuna hiyo. I just wanted like ni open up to her because she will also come to know. Afadhali asemage mi nilimwambia ama asiseme, unaona aliambia kina hawa na mia. So that's how I came to open up to Sandra, thinking atakapia hii anione, na akanionea huruma, like akaniambia sijui hata kuna nani wao amekufa na hiyo na nini. Later me I kept on. After she left to Berlin, I was left with kina Joffrey. I came back home. Mimi sikuwa nasikia Sandra. Hii kakaka kidogo nasikia ati ako sijui live gani na Midhawa naambiwa ati wanasema fungua chai, fungua hii chai utakaa nayo mpaka lini? Fungua. I've been hearing things, but sasa hii, yeah, lately Abosca ndio amedecide really to come and blow my name off, which I don't know why.
Guys, mumesikiza hizo video vile zinasema? What do you think? Yani ni kama TikTok imejaa watu wenye hawana akili ama watu wameharibika kichwa ama watu wamekuwa ni kama wazimu. Guys, huyo ni mama ya mtu, huyo ni mama ya mtu. Mnaanika hivyo. Even their kids watasikiaje? Hata kama udem alienda akaambia mtu mmoja cause alimtrust. Sandra, you're doing bad. Sandra anafanya vibaya sana. Cause Sandra ndiye amekuja na hizi story zote pia. Sandra, unafanya vibaya. Huyu ni mzazi wa mtu, huyu ni mtu mwenye ako na familia. Kama mtu hajakubali kukuja kuisema kwa mtandao, mbona wewe ukuje umwanike hapo kwa mtandao? And did you know mtu anaweza kukusue na hiyo kusema sema yenye mnaongea hivyo? Anyway, si hiyo si kitu mzuri guys. Hebu acha bado niendelee kuwekea, mujisikilie tu alafu mtaniambia.
Ati haupimi ukimwi, enda ukapima ukimwi yako. We kama kuna ukimwi yako imepotea, enda uipime. Sawa? Na muache hizo stigmatization za ufala. Ukiona mtu anauliza maswali kama hiyo, you are just a demon, a very big demon. A very big demon, imagine. Thank you so much, Manasi brother. You're a nice person. Thank you, Namanyams. Status. Sasa status yangu inakuhusu nini? What does my status have to do with you? What does my status have to do with you? You don't sleep with me. We are not planning to get married. You are not my wife. You are not my ex. I'm not hoping to smash you soon. You are not my type. Na unaniambia ati nipime. Are you stupid? Oh, come on. What are you telling me nipime? Unaniambia nipime na bado uko kwa relationship 10. Daddy boy, enda ukapime babako. Stupid. Unashinda hapa na pseudo account, unashinda ukijirudia rudia hapa. Hebu enda ukapime babako uone kama mtoto next anazaliwa kwenye uko na nini? My favorite person. How you doing? Frau Georges. Yeah.
Nani alipiga picha Shiro akimeza dawa za ukimwi?
Ni Okari kwa nyumba ya Daisy December last year.
Okari.
Thank you.
Kwanza wacha hivyo. Okari alisema wewe sikiza Roch.
Alafu yeye ndo anajifanya ati kupuliza huko.
Okari alisema alipiga kwa nyumba yangu panya. Alisema hivyo.
Unaona nyoka hii? Hii ndio nyoka hii, majirani, fukuza nyoka. Okari shetani, Okari shetani, tok tok. Unaona sasa, ulimpigaje mgonjwa picha ya siri akimeza dawa? Ulikuwa unapeleka wapi? Ndio maana JB anajua mambo mengi.
Actually BK kidogo nimeona one of the people walikuwa na support ile pande ingine, walikuwa mpaka wanaingilia nani Sandra.
Funguka.
You guys, kabla muingilie maneno mnafaa mjue chanzo. Chanzo hii kitu imetokeza jitokeza vizuri kabisa. Mambo hayakutoka hapa, hakuna jina lilitajwa hapa. Mmesikia majina yalitajwa.
Na kwa nini Berry?
Inafaa ibaki hivyo. Na Okari, we know you are here. Okari, we know you are here. Hauko huku kwingine because I'm there. We know you are here. What you are doing is not right.
Yuko hapa.
You cannot be doing this and expect to... It is not right. You need to be a good friend to your friends. Wacha hii mambo ya tunakuanisha huku kisha uenda unawapaka mafuta huku huku unatuma lion ya kupakana mafuta, yet you are, this is not right. Unafanya Sandra na buliwa huko, Yet hakutaja jina lolote.
Anafanya Sandra anakuwa crucified for no reason, and I think she's the one who even called Shiro, ndo Shiro akuje sema ni Sandra.
Yeah, it's not right.
It's not even Shiro didn't even know about it.
Imagine. Not right. It's not right.
Na wenye wanauliza mbona Daisy alikuwa kwa Ati, nilienda kwa Ati because walitaja Daisy na Sandra.
Yeah.
Na nilikuwa huko by the way, nilikuwa huko ukiongea, nimesikia kila kitu, nikafanya kibaya.
And I was like, no. Mimi I said na nilisema I never had Sandra. Mimi nikiendaga kabisa nikitaka kuchamba mtu nitamchamba because I had the names. Na Sandra akiongea jina ningemwambia no, Sandra, you are doing wrong. Unajua Shiro alipigwa maneno because walisema nini Sandra aliongea. Sandra did not say that, Shiro. Excuse me, Shiro.
Ni venye alipewa message na Okari. That's how it is. Na hata there is no even recording where Sandra spoke about it. If anything, the one who's supposed to be crucified ni Okari.
Mimi I'm going to tell you, mimi chenye nilikuja kujua sahii mpaka leo ndio nimeprove completely 100%. Nimepeanga Okari four times chances. I'm not going to lie. Nilimuona kwa JB. JB ali shout out akasema nimeambiwa na Okari Daisy anapitia maneno mengi. Alipata ajali and that is something that happened to me na I talked to Okari. Na nikaongelesha watu wawili peke yao. Be the one na Okari because I thought Okari is my friend. Na nikasikia hizo story kwa Okari. Yeah? Kutoka through JB. Nikasema ah, maybe let me leave it. Unaona? Nikaachana nayo. It's not a joke. Okari, you have been sengenyering us all over. Kwanza wewe mwenyewe uliambianga na nini? Wewe mwenyewe unajua kwa nini walikuwa na meet mpaka kwa hoteli. Huyu Okari walimitingi na JB kwa hoteli. Wakanyongana huko kwa hoteli. Hizo sijui problems. So mlikuwa mnasengenya, you sengenya people who really truly love you. Mimi leo ni mchambe, sijui ni mchambe Okari. I'm going to chamba this Okari, na ukitaka uende ufungue chai unifungulie chai. Okari alikuwa Kenya. Okari by then ni Mjerumani. Okay, it's true. Ni Mjerumani. She has a passport in Germany. Okari alienda Kenya, ako na business Kenya. Okari anatuambianga I'm rich, I'm rich. By the way, I hope the lions you have been sending you pay the credits. Alienda Kenya. Sijui niongee. Sasa inakuwa mnafiki because that Okari has been mnafiki to me. Nitaongea.
Sasa msema kweli mpenzi wa Mungu hapo. Tuna nikuulize Desi, kwa nini Okari apate muda wa kumpiga picha mgonjwa akimeza dawa zake za ukimwi?
Wewe Okari amekuwa mnafiki kwangu. Let me tell you. Say.
Hiyo picha akatuma kwa je, shida yake ilikuwa ni nini?
Alafu Boscan, kitu ingine najua uko wanatusikiza. Kuki, tumeshida tukisema hapa hakuna mtu alimtaja Shiro. Ni Okari alipeleka umbea, wacha kusema sijui Sandra sijui kwani nani Shiro alimpatia Sandra ruhusa ya kuja kumwanika hapa. Sandra hajaanika mtu, hajasema mtu jina. Kuki, fuatilia umbea vizuri tafadhali, na kuomba.
Mimi nataka kuanika rafiki yangu na sijai naanika leo na ni mwisho iishe. Wewe Okari, you have done a lot of you harmed me as your friend na nimekuwa nikikuprotect. Hata ukichambwa na Midhewana napigia Midhewana namwambia wachana na Okari. Ukichambwa Midhewana amekuchamba mara mingi. Nakwambiaga tu wachana na Midhewana. She doesn't mean it. Hakuja danganye. He?
Alisema yeye ni daktari. Ni nurse.
Akakuja huyu.
Na nikakwambia huyu ndio atakuja kukuuza TikTok. Kumbuka vile nilikwambianga. Wewe utakaje chini ati chai chai? Unajua Shiro amekimbizana na hiyo ugonjwa vipi? You do you know her life? Do you know how downfalls ameshaenda? Shiro ana roho nzuri sana, hakuna mtu ana roho nzuri kama Shiro.
Mpaka karibu ni
Na huwezi kukuja kuketisha watu hapa, wewe na huyo Boscan mnaanza kudiscuss. Siku hiyo nilikuwa nasikia ni sijui niingililie wapi, sijui nitokezee wapi, sijui nifanye nini. Na mimi si mtu wa kuandika kwa comment, na mi siwezi panda. Sasa fikiria situation yangu, nikatumia Shiro hiyo life, nikaona kuingia yuko online, nikasema sitamwamsha na simu, nikamwacha. Nilisikiza sikulala mpaka asubuhi akaamka. Kwa nini mnatesa Shiro? Kwa nini? Na Shiro ana roho nzuri, amelea watoto wake na shida, amelea watoto wake na hizo nguvu Mungu amempatia mpaka amefikisha hapo. Mbona hamumhurumii? Mwanamke amezipitia sana sana sana, Na mimi nilikuanga always on her side.
Sana.
It doesn't matter death ama ni alive. Familia yake inanijua, familia yangu inamjua Shiro. Akienda Kenya saizi anaenda enda kwa familia yetu. Kwa nini mnamtesa? Amewafanya nini jamani? Sandra, wewe unaketisha Shiro na kushuka nywele hizo masaa zote, na una guts za kukuja TikTok wewe ufungue mdomo unamuita shosho wa Ujerumani. Wewe utakuwa shosho, utakaa manyanga hivyo. Mungu atuweke hai tukuone.
Amen.
Sisi tunashukuru tumefikisha hizo miaka tuko nazo. Mi nilikuja huku Ujerumani before Shiro. Shiro amenipata Ujerumani. Mi niko huku long time, na hakuna maisha utaniambia ya Ujerumani, hakuna. Ni saa hizi unasikia wewe ni msichana mdogo, unaweza bounce, unaweza kunywa pombe hapo, unajipaka kamekakapo, unakaa. Mbona uendi kufanya kazi ama kutafuta pesa kama wewe kweli ni mwanamke? Msichana mbaya sana Sandra, na Mungu atakuona. Hii utalipia kama is a beach, utapatikana siku moja. Shiro, saa hizi hakuna mtu anakusimamisha kitu na hakuna kuogopa,
Yeah. Hii platform imenisaidia sana.
kila kitu imeisha.
Hii platform imenisaidia.
Ati asanti sana nyinyi nyote, kina Magda, kina Naones, kila mtu na washukuru sana, mmesimama na Shiro, mmefanya vizuri sana, Mungu awabariki. Hiyo kitu ilikuwa ni kama mzigo tumebeba, na hii gunia itokangi kwa mgongo. Kwanza nikiona Shiro ameingia my life nasema woi, watu wa Stuttgart wanajua wengine, hii mambo isikuja kulipuka, mtu asikuja kucomment kule nini nini.
Hata sina kitu ya kuongea because nimefeel vibaya for that lady venye ameexposiwa na venye vitu zinaenda guys. Mi hadi sina raha. So wacha guys, wacha tuone vile kutakuwa. Hebu endeleeni kusubscribe, let's grow together. Sasa nimesema ni kuweka content after content. Until the next video guys, bye. Nawapenda sana guys. Mwah.